Naam, karibu tena wiki nyingine hii tumekutana katika Kipyenga cha Mwisho, eneo ambalo tunapitia yale matukio ambayo yamejitokeza viwanjani, kuangalia sheria 17 zimezingatiwa namna gani. Waamuzi pengine huenda wakawa wanapitiwa kwa bahati mbaya kufanya maamuzi kupitia sheria hizo 17. Nini kinawapaswa wafanye ndicho ambacho tunakwenda kuangalia hapa. Ni darasa huru hili ambalo unakwenda kujifunza baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza. Kama ilivyo kawaida, mimi ni Omary Katanga. Leo hii nasimama hapa nikiwa na mtaalamu wetu Osman Kazi. Huyu ni mwamuzi mstaafu wa FIFA ambaye atatupitisha katika sheria zote 17. Kichwa chake kina maarifa ya kutosha kabisa kabisa juu ya kuzidadavua sheria hizi 17. Na wiki iliyopita kipindi kilifanyika kule Ludewa, ilikuwa ile Manda, wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe,
Manda, wilaya ya Ludewa, mkoa wa Njombe, kwenye wanasema nini huku tunasema kwenye beach ya nani, bahari ya India, Indian Ocean.
ya bahari.
Ile kule ni ziwa Nyasa. Sasa ile pia ni beach.
Ziwa Nyasa naam. Ni bichi ya kule.
Ala, ni beach eh?
Na watu wakienda pale wanasema tumeenda bahari bichi bwana, lakini ya Njombe.
Aha. Ala.
Mambo vipi lakini?
Nyambega, salama, hali vipi?
Uko vizuri?
Sana tu. Yes.
Nakuona umechangamka. Uko vizuri.
Kaka, unajua
Kibendera umeshika kibendera mkono wa kushoto tangu nafungua hapa nimekuona umeshika mkono wa kushoto. Na mimi ninavyofahamu na jinsi ambavyo umetufundisha na hata mtazamaji pia ni shahidi, kibendera mwamuzi anashika mkono wa kulia.
kwa hiyo ulikuwa
Wewe umeshika mkono wa kushoto, nipe sababu moja tu ya msingi.
Unajua unapoenda kwenye interview sehemu yoyote, watu wanaweza wakakutega, wakakuuliza swali, bwana wewe moja na moja ni ngapi? Moja na moja ni ngapi? Kuna watu ukiwaambia 11 wanakuambia wewe unajua, lakini wengine ukiwaambia moja na moja ni mbili wanakuambia ehe, huyu ndio sisi tunayemtaka, yule wa 11 hatumtaki yule, kwa sababu moja, tumesema moja na moja, hatukusema moja jumlisha moja, kwa sababu moja na moja inaweza ikawa moja gawanya moja au moja toa moja, au sio?
Ala. Akamwambia tunakutaka wewe. Kwa hiyo inatofautiana na moja. Moja jumlisha moja.
Sisi tumesema moja na moja ni ngapi?
Ni 11. Niko vizuri.
Sasa na mimi leo nikasema hebu ngoja makusudi nishike tu bendera mkono wa kushoto, au sivyo, nione kwamba huyu mtu ana kumbukumbu ya kwamba bendera unapokuwa unaondoka, wakati mnaposhambulia bendera inakuwa imekaa mkono wa kulia, lakini mnapokuwa mnashambuliwa bendera inakuwa imekaa mkono wa kushoto, au sivyo?
Ndio. Ndio. Wa kulia. Kushoto na. Kwa hiyo ukigeukia kule, unakwenda kule, inakuwa kushoto, maana yake ndio Wa kushoto.
Yes. Naposhambuliwa bendera itakaa mkono wa kushoto, nikiwa nashambulia bendera itakaa mkono wa kulia.
Unaenda zako hivi. Kulia. Sawa sawa.
Sawa kaka, asante.
Niko vizuri. Sawa.
Yeah.
Tunakwenda kuangalia sheria ya 12. Kwa Kiingereza wanaitamka fouls and misconduct.
Yes.
Maana yake ni mchezo mbaya
Na tabia mbaya mchezoni.
na tabia mbaya katika soka.
Yeah. Yeah.
Hii ni sheria muhimu sana hii.
Yeah, ni sheria muhimu na nimeileta maalum leo kwa sababu nikiwa kule Manda niliendesha semina kwa washiriki wa mashindano ya kuombeana Cup, wana zile timu zinazoshiriki. Niliendesha semina ambayo tuliwafundisha sheria namba 11 ambayo ni offside. Na this week nikasema kwa sababu sipo kule, lakini wale ni wafuatiliaji wazuri wa Kipyenga cha Mwisho, acha nipige sheria namba 12 at least wataipata kupitia Azam Sports HD1.
Naam.
Kwa hiyo naomba baada ya mapumziko leo tutizame sheria namba 12.
Baada ya mapumziko mafupi tutatazama sheria namba 12 tuweze kujua ni nini ambacho kinajitokeza hapa katika sheria hii. Bila shaka yote umekaa tayari kwa ajili ya kuweza kufahamu nini sheria 12 inasema katika soka. Na karibu tena sasa, moja kwa moja tuingie hapa uwanjani kwa ajili ya kuanza kuangalia sheria hizi 12. Sheria hii ya 12 inasema nini katika soka?
Nianze kukuuliza kwanza, sheria namba 12 ambayo inazungumzia fouls and misconduct kwa tafsiri ya kwamba mchezo mbaya na tabia mbaya mchezoni, wewe unaielewaje?
Naam. Na tabia mbaya. Naam.
Kwa mimi kwa jinsi ambavyo nafuatilia haya matukio ya uwanjani, huwa naona kabisa kabisa mchezo mbaya ni zile fouls za makusudi kabisa, sio za bahati mbaya. Yaani wakati unacheza na wenzako unakwenda kuhatarisha usalama wa mchezaji mwenzako.
Ndio. Okay.
Ile mimi naitafsiri kama ni mchezo mbaya ambao hauruhusiwi. Na tabia mbaya inayotajwa katika sheria hii ya 12 ni ile tabia ambayo ni utovu wa nidhamu kwa ujumla wake.
Safi kabisa.
Naam.
Nikuongezee kitu kimoja. Sio lazima iwe ni mchezo mbaya kabisa. Mchezo mbaya, I mean, sio lazima iwe foul mbaya kabisa. Kuna ile foul wewe unakwenda, au sivyo? Mimi nikakuvuta, au sivyo?
Ukakuvuta.
Ile sio mchezo mbaya kabisa. Mchezo mbaya ni ile unakwenda na mpira na kuja na kurukia mbili, nataka nikuumize na vitu kama hivyo.
Breki zile.
Sasa kwa kwanza, sheria namba 12 inazungumzia vipengele vingi sana.
Aha. Ndio.
Moja wapo ya vipengele hivyo ni utoaji wa kadi nyekundu. Lakini kabla hatujatizama hizi za kadi nyekundu, hii tutakuja nayo baadaye. Ngoja tuanze na hii michezo mibaya mibaya. Sawa?
Michezo mibaya mibaya.
Yes. Haya. Tuanze na hii hapa.
Michezo mibaya mibaya.
Yes. Ambayo kuna kunawa mpira, kuna kumsukuma mchezaji, kuna kumkwatua mchezaji, kuna kumkumbatia mchezaji asiweze kwenda mbele. Tutaziona hapa. Hii ni kitabu cha sheria kilichotumika katika msimu wa ligi iliyoisha. Sawa. Tunaanza kwanza kwa kutumia hiyo. Hizi hapa ni makosa ambayo yanaadhibiwa kwa kadi ya manjano, kwa maana ya cautionable offenses.
Kadi ya manjano.
A player is cautioned if guilty of, mchezaji ataadhibiwa kwa kuonyeshwa kadi ya manjano, sio kwa kupewa kadi ya manjano. Mchezaji hapewi kadi ya manjano, anaonyeshwa kadi ya manjano pale anapofanya yafuatayo: delaying the restart of play.
Manjano.
Tunaposema delaying restart of play, maana yake ni anapokuwa sehemu ya kusababisha mchezo kuanza tena. Kwa nini nimesema anakuwa sehemu ya kuanzisha, anakuwa sehemu ya kusababisha kuanza tena kwa mchezo?
Ya kusababisha
Kwa sababu aidha anaweza akawa ameushika mpira kama ulivyoushika wewe, hutaki kuurusha huo mpira, au sio, umeukumbatia tu, au mimi natakiwa nianzishe huo mpira, wewe unaung'ang'ania, hutaki kunipa mpira.
nimeushika tu.
Unakuwa sehemu ya kusababisha kuanza tena kwa mchezo, au sivyo?
Kwa kuchelewa.
Kwa kunisababisha mimi nashindwa kuanzisha mchezo kwa sababu mpira umeumiliki wewe, mpinzani wangu.
Unachelewesha maana yake, naam. Nao mimi na umiliki, naam. Sawa sawa.
Sawa, hiyo moja. Dissent by word or action. Hii dissent by word or action maana yake nini? Kuonyesha utovu wa nidhamu kwa maneno na vitendo. Maneno na vitendo.
Na vitendo.
Refari tu akifanyiwa hiyo akaonyeshwa utovu wa nidhamu, nenda zako refa. Okay, jukwani kule hawajasikia, lakini wachezaji wengine walioko eneo hiyo sasa, wamesikia kwamba umemdhalilisha yule msimamizi wa sheria, na kumdhalilisha msimamizi wa sheria ni kosa, kwa sababu yeye ile ni kazi yake kusimamia sheria, anasimamia sheria, hapindishi sheria.
Ndio wamesikia mwamuzi, sheria
Sheria inasema A, yeye atatafsiri A, inasema Z, atatafsiri Z, au sivyo?
naam,
Kwa hiyo kumwonyesha utovu wa nidhamu aidha kwa maneno au kwa vitendo.
ama vitendo.
Kuna wachezaji wana tabia ya kufanya
Nenda huko bana, anasindikiza na maneno, chana na mimi bana,
sawa, hii sasa ni dissent by action, utovu wa nidhamu kwa vitendo, kwamba nenda zako wewe, utaniambia kitu gani mimi?
vitendo, naam.
Sawa, hiyo ni kipengele cha pili. Cha tatu, entering or re-entering or deliberately leaving the field of play without the referee's permission. Anaingia au anaingia tena au anaondoka uwanjani bila ruhusa ya mwamuzi. Sasa
Mchezaji huyo
kuingia, inawezekana ameingia vipi? Anaingia wakati wa substitution, unasikia? Au ameingia wakati mpira unaendelea, au sivyo? Yeye akaamua kuingia ndani ya uwanja akafanya kitu fulani alafu akatoka bila ruhusa ya mwamuzi, hiyo ataonyesha kadi ya manjano.
akatoka.
Kuingia tena, wachezaji huwa wanaumia, wanatoka nje ya uwanja bila ruhusa ya mwamuzi, anarudi alafu anaenda kumwambia refa.
Ndio.
Mwamuzi akimuuliza anamwambiaje? Ah, nimemwambia mwamuzi msaidizi. Sio kazi ya mwamuzi msaidizi, ile ni kazi ya mwamuzi, ndiye atakaye kuruhusu bwana, rudi, ruksa kurudi tena.
Mwamuzi wa kati. Ingia. Kurudi tena. Naam.
Sawa.
Naam.
Kwa hiyo entering na re-entering ni hiyo, or deliberately leaving. Mchezaji anaweza akaona, ah, bwana kiatu kinanibana, anatoka tu nje ya uwanja, au sio? Jamani, naombeni kiatu kingine, anabadilisha,
Anarudi.
anataka kurudi. Sasa kwenye kutaka kurudi anaomba ruhusa. Mwamuzi anaona huyu alitoka wakati gani? Ataonyesha kadi ya njano, bana, ulitoka bila ruhusa yangu mimi.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa.
Failing to respect the required distance when play is restarted with a drop ball, corner kick, free kick or throw in. Naanza na throw in. Wakati mpira unarushwa, mpira wa kurushwa, mpinzani anayezuia anatakiwa kusimama umbali gani kutoka yule anayerusha mpira?
Rushwa ule.
Hapati hii, yani hii hapati.
Sina hivyo vipimo kujua kwamba ni umbali gani, lakini kama tulivyosimama mimi na wewe hivi.
Nishasema mara kibao Mwalibwa, nimeshasema mara kibao
Sasa mimi wakati mwingine najisahau. Aya, sasa nikumbushe kwa faida. Umbali gani vipimo vyake vinakuwaje?
ya mchezaji anayezuia. Mimi naurusha mpira, wewe mpinzani wangu leo, samani, wewe utakuwa mpinzani wangu sana tu, sawa.
Ndio. Sawa. Siku zote iko hivyo.
Bahati mbaya sana, cha kushangaza ni kwamba unakuwa mpinzani wangu, lakini tumevaa rangi sare sare. Sawa bwana.
Sawa.
Wakati narusha mpira, mchezaji anayezuia shambulizi, defending player, sawa, mchezaji wa timu ambaye anashambuliwa anatakiwa kusimama yadi 2 kutoka pale mpira unaporushwa, yadi 2.
Ndio. Rushwa. Yadi mbili.
Sasa yadi 2 kwa haraka hapa,
Moja na mbili hapa.
moja, au usinipangie, sogea, njoo kwa hapa,
Asli mbili. Aha. Hapa hapa twende. Mbili.
2 hapa, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ni roughly size ya hii screen yetu, sawa.
Screen yetu ya. Ndio maana nikasema uliposimama mimi na wewe.
Haya, chukua mpira wako.
Niliona naye chukua kibendera chako.
Okay.
Kwenye kurusha hapo hapo kazi, kabla tujaendelea, nimewahi kuona tukio moja.
Naam. Ndio.
Hebu geuka kule nikuonesha kwa vitendo.
Kuna usalama jamani?
Upo salama.
Asante.
Wewe ni mchezaji wa timu yangu mwenzangu. Navyorusha mpira nikaurusha mgongoni kwako, ukadondoka chini, tukaendelea kucheza. Ageuka unipe majibu. Inakubalika?
Ukanirushia mimi mgongoni kwangu.
Lakini kwenye mgongoni kwako ukadondoka chini tukaendelea kucheza. Maana ndio nimesharusha tayari.
Of course mchezo unaendelea, unasikia, kwa sababu sheria ya mpira wa kurusha inasema hivi, mrushaji haruhusiwi kuucheza mpira tena mpaka utakapokuwa umeguswa na mchezaji mwingine.
Unaendelea. Mwingine. Aha.
Sasa as far as umeshanigusa mimi, au sio?
Na.
Unaruhusiwa kuendelea kucheza. Sawa. Okay, tunakuja kwenye drop ball, hakuna distance maalum. Natakiwa kuhakikisha tu sehemu ambayo naudunda mpira, yule ninayemdundia ule mpira hayupo karibu na mpinzani wake, kwa sababu drop ball anatakiwa anufaike yule ambaye wakati na udunda huu mpira, I mean, naposimamisha mpira Yeye ndo alikuwa anaumiliki.
Awe huru bwana. Anaye. Aha.
Kwa hiyo yeye ndiye anatakiwa Kwa hiyo kama si nimechukua mpira kwako bwana, wewe si ndo goalkeeper wa nani wa team A?
anufaike nao. Ndio. Ndio.
Haya, daka mpira wako.
Nadaka mpira, tumemaliza kazi.
Nimekurudishia mpira wako.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo corner kick inafahamika kwamba inatakiwa kuwa yadi 10 kutoka kwenye corner flag.
Corner arc
Kwa nini? Kwa nini yadi 10? Any dead ball wakati wa kuanzisha tena mchezo au kuanzisha tena mchezo ambao ulisimamishwa na mwamuzi, wapinzani wanatakiwa kuwa yadi 10 kutoka sehemu ule mpira utakapoanzishwa. Dead ball ni mipira iliyokufa. Free kick, corner kick, goal kick. Sawa. Nani kuanzisha tena mchezo kwa njia hiyo. Sio throw in. Throw in ni yadi 2.
Mbili, ya.
Sawa.
Sawa.
Persistent offenses. No specific number or pattern of offenses constitutes persistence. Sawa. Inasema hivi, kurudia rudia makosa, hakuna idadi maalum. Ukifanya mara tatu, mara nne naweza nikakuonyesha kadi. Ukifanya hata mara tatu mfululizo fauli hiyo hiyo moja na kuonyesha kadi. Ukifanya mara 10 na kuonyesha kadi. Yani uwe una
hata mara moja hiyo hiyo.
Hapana, unatakiwa uwe una rudia rudia.
Mara moja Ukiwa unarudia rudia mara kuanzia mara mbili na kuendelea manake.
Sawa. Unsporting behavior sasa ndo ile. Nimekuvuta, nimekukwatua. Sawa. Yani vitu ambavyo ni kinyume na sheria za soka. Sawa. Entering the referee review area, RRA. Tumeona kwenye nusu finali ya vijana kwa mara ya kwanza Jackson Lupanda ameoperate VAR ndani ya Tanzania, ndani ya uwanja wa Chamazi.
ya vijana
Bwana, uwanja wa Chamazi umeingia kwenye historia ya soka ya Tanzania. Ndio uwanja wa kwanza kuanza kutumika kwa VAR.
Ndio uwanja wa kwanza. Benjamin Mkapa imetumika.
Yes, ilitumika iliyoletwa na CAF.
Sasa ifafanue vizuri.
Sisi ni kwa mashindano ya ndani.
Huko vizuri.
Sawa kaka.
Nakukamata leo.
Nilitaka kuteleza lakini
ukarudi ngangari.
Sawa.
Ndio.
Excessively using the review TV screen signal. Yani excessively using the review TV screen signal. Yani kumlazimisha mwamuzi kila bana, nenda kaangalie kaangalie, yani kumshurutisha, au sio, utaonyeshwa kadi ya njano mara no, Yani unamlazimisha kwamba twende ukaangalie bwana, nataka ukaangalie, lazima ukaangalie.
mara kwa mara ama hata mara moja. Yeye kashakwambia wewe nenda kaangalie.
Sitaki.
Ile haitakiwi.
Sasa naomba tuanze kuangalia baadhi ya matukio, sawa eh? Ambayo yanapeleka hii tumesema hapa persistently kuvunja sheria kwa kufanya vitu mara kwa mara.
Kuvunja sheria
Hii hapa ni moja hapo, angalia. Umeona ya? Umesikia? Hapa jezi namba 10 ameamua kumsukuma mwenzake. Sasa hii ilikuwa ni dakika ya 25 ya mchezo.
Ndio.
Sawa eh? Dakika ya 25 ya mchezo. Kitendo hichi alichokifanya ni kitendo ambacho hakuwa na nia ya kucheza mpira. Amefanya kitendo hicho kwa kulazimisha, anajua kabisa nini anachokifanya, anamsukuma, yani amekusudia kucheza faul. Kwa hiyo hii naweza nisipeleke kwenye kurudia rudia kosa. Hii tunaipeleka kwenye reckless foul, kwamba amefanya foul kwa kukusudia akiwa anajua nini anachokifanya.
Ni kosa
Sawa.
Tuko pamoja.
Hii moja. Ya pili, pushing hii hapa pia ya. Hata hii hapa ni pushing. Okay. Hapo hii hapa inamhusu. Huyu ni Novatus Dismas, sio? Si ndio aliye mchezaji wa timu ya taifa ambaye amepata Dili mpya hivi karibuni, au sivyo?
Ndio.
Yeah. Umeona eh? Yaani ameenda sasa. Tofauti ya hii na ile pale, Huyu alikuwa na mpira, alikuwa ameugadi kwenye mikono yake, Dismas ameenda kwa nia ya kutaka kumuondoa kwa kutumia nguvu ili auchukue ule mpira.
Ya mwanzo, naam. Anaumiliki pale.
Kwa hiyo amevunja sheria kwa makusudi, amemsukuma. Hata hii nadhani kwa maoni ya mwamuzi, kama angeamua kumwonyesha kadi Novatus angekuwa hajakosea, kwa sababu amekusudia
kufanya hicho kitendo ya.
Kumsukuma. Sawa, Tuje tuangalie kumvuta mchezaji.
Tuko vizuri.
Sawa. Haya, sasa hii
Na kweli wakati mwingine mpaka jezi inachanika ile.
Yeah, quality ikiwa mbaya.
Inategemea na quality.
Angalia hii hapa. Hebu niambie hapa faul iko wapi? Hii nitakurudia rudia nitakurudishia sana Uitizame.
Sawa. Mpaka nijiridhishe.
Yes. Hapa faul iko wapi?
Aha, ngoja tuone. Na mimi bwana, macho yangu haya lazima nijiridhishe.
Jiridhishe.
Nini kilichotokea?
Hapa faul iko wapi?
Nimeona ametegeshewa mguu.
Hujaona faul. Hujaona faul.
Hebu tu.
Tizama sasa hapa. Nakupelekea taratibu. Umeona hapo eh? Mpira unavyokwenda, mpira unakwenda, mpira unakwenda, huo unakwenda. Umeona hapo? Hiyo sasa ndio faul iliyotokea.
Ndio faul hiyo.
Kwamba hapa
Anamvuta.
kwa sababu kinachofuata baada ya hapo ni wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania kugongana wenyewe. Yule aliyekuwa anamiliki mpira
Dondoka.
hakuchezewa foul zaidi ya pale.
Lakini
Na bado sijamaliza. Kwa nini mwamuzi hii ameamua kuihukumu? Ni kwa sababu moja. Huku alipobugudhiwa mchezaji wa Sudan kulisababisha huyu bwana mkubwa kupoteza mwelekeo wa mpira, na alivyoucheza huo mpira ukaenda ukawa intercepted na mchezaji wa Tanzania. Kwa hiyo mwamuzi hapa aliachia advantage iende, lakini alipoona advantage hiyo haijakamilika, haija utilize, akaamua kurudisha hapa ilipotokea ile foul ya kumvuta mkono.
Lakini hiyo advantage ambayo ameitoa mwamuzi ilikuwa tayari imeshachezwa.
Yes. Sikatai. Advantage ina sekunde hizi 5, kwamba ndani ya sekunde 5 kitendo ambacho defending team ilifanya kwa kuvunja sheria, je, walinufaika?
5.
Hapa Taifa Stars walinufaika kwa sababu kitendo cha kumvuta mkono kidogo tu, unajua alimvuta mkono kidogo sana.
Aha. Sasa amemvuta. Hebu izuie kidogo.
Hii hapo.
Twende vizuri.
Aha.
Twende taratibu. Twende taratibu.
Twende.
Anzia hapo.
Nianzie hapa.
Taratibu twende.
Okay.
Amekuja akamshika mkono.
Ndio. Na baada ya kumshika mkono, Ehe.
Lakini ni kosa kwanza hili. Lakini kwa kuwa bado yuko kwenye mwendo na mpira anauwai akaucheza.
Ndio.
Ukafika kwa ndugu yake.
Ndio.
Advantage imeishia hapo.
Hapana kaka. Hapana. Advantage haijaisha hapo. Kwa nini?
Mpaka afunge.
Sio paka afunge. Sio lazima afunge. Unasikia? Kuna incident moja ilitokea kwenye mechi kati ya Kagera Sugar na Azam. Ilipigwa free kick pembeni mwa penalty area ya Kagera Sugar. I mean ya Azam. Lakini wakati ile free kick ikipigwa, ule mpira uligonga post. Sio uligonga post au ulitoka nje. Refa akaamuru kuna foul nyingine ilitokea kwenye penalty arc. Akauleta ule mpira wapi? Kwenye penalty arc. Nilikuja kuichambua hapa, nikauliza swali moja.
Tulikuwa wote nakumbuka, ndio.
Unakumbuka? Kwamba huyu ambaye Alisukumana na mwenzake hapa kwenye penalty attack. Kwa namna yoyote ile alikuwa na uwezo wa kufikia ule mpira uliopigwa moja kwa moja ulioenda golini kisha ukatoka nje? Hakuwa na uwezo. Sasa ile inaingia kwenye kategori kama hii hapa. Kivipi? Kwamba kuguswa kwa mkono kwa huyu mchezaji wa Sudan, tuna assess kwamba inawezekana umemsababisha hii distance ya move inayoongezeka hapa. Umeona huu mpira alivyo nani? Yeye labda angekuwa na uwezo wa kupiga chenga, lakini kwa sababu alivutwa mkono, huu mpira distance yake ikawa imeenda mbali kutoka umiliki wake ambayo yeye mwenyewe alikuwa anataka.
Lakini akauwahi
Unasikia? Akahuwahi na ilibidi, kwa sababu kuna mchezaji wa Taifa Stars alishafika pale, ilibidi atoe pasi ambayo labda hakuwa.
na akaucheza kwa mwenzake.
Unajua, tunapotoa foul sisi tunampa advantage yule ambaye alikuwa anaumiliki ule mpira kwa wakati foul inapotokea.
Sahihi. Sawa.
Kwa wakati foul inapotokea
Foul inapotokea ananufaika.
ananufaika.
Naam.
Sasa hapa wakati yeye anaumiliki mpira ndipo alipovutwa mkono. Kwa hiyo kupotea kwa move ndani ya sekunde 5, ndani ya sekunde ngapi?
5.
5.
Aha.
Tunampa faida yule aliyekuwa anamiliki mpira.
Aliyefanyiwa faulo.
Sheria ndio inatuelekeza kwamba tufanye hivyo.
Sasa kama wakati ameupiga huu mpira huyu mchezaji aliyevutwa mkono, wakati anaupiga mpira ndio katika mazingira magumu, kwa sababu haikuwa katika mwendo wake wa kawaida, akafanikiwa kuupiga ukafika kwa mwenzake.
Hii hapa. Yes, hakuwa labda hakukusudia, ambaye anatoa pasi.
Huyu mwenzake ilitakiwa afanye nini ionekane hii fair play, hii nani advantage imesha iliyopigwa hapa na
Yaani ipo hivi. Unaona hii pasi iliyotolewa. Sasa hii pasi iliyotolewa hapa, kuna wachezaji wangapi ambao wanaweza wakaucheza mpira?
watatu
Wako
na mmoja wa nne mpinzani,
mmoja wapo ni yule aliyevutwa mkono.
naam, aliyevutwa mkono
Mmoja wapo ni yule aliye. Kwa hiyo tunatoa advantage kwamba huyu alishindwa kucheza huu mpira kwa sababu alitoka kuvutwa mkono. Imetokea ndani ya sekunde ngapi?
hapo kwenye sekunde peke yake,
Ingekuwa huyu yuko huku nyuma, hii pass imekuja kwake huyu, mwamuzi angeweza kuachia mchezo uendelee. Lakini kwa sababu imemhusisha yule aliyevutwa mkono, amefika kwenye eneo la tukio, tunampa advantage yeye kwamba ameshindwa kucheza mpira kwa sababu alitoka kuvutwa mkono. Hii advantage inaruhusiwa kutolewa ndani ya sekunde 5.
sekunde. Tukubaliane ili yaishe au yaishe ili tukubaliane?
Naam. Hapana, tukubaliane ili yaishe.
Sawa, tuko vizuri.
Sawa bwana.
Tuko vizuri na
Haya, ya mwisho naomba tutizame hii. Hii nayo ni foul ambayo inasababisha mchezaji kuweza kuonyesha kadi ya manjano.
Kadi ya manjano.
Itizame vizuri. Je, alikuwa na nia ya kucheza mpira pale?
Ndio.
Angalia vizuri. Mpira uko wapi na yeye anafanya nini? Umeona hapo? Amekusudia kumdondosha kwa sababu kaona kwamba mpira umeshabadilisha mwelekeo na yeye ameshaenda upande sio.
Icheze tena.
Sawa. Hii hapa.
Ndio. Amekusudia. Na ni soft tu. Haikuwa ngumu. Lakini amekusudia kufanya faulu.
Yes, amekusudia. So hii ilikuwa ni faul iliyotokea ndani ya dakika ya pili ya mchezo.
Iko wazi.
Tungeweza kusema kwamba refa aliamua kumwacha asimuonyeshe kadi ya njano kwa sababu ni mapema.
Mchezo ndo kwanza mbichi.
Sawa bwana.
Ndio.
Kaka, nasikia kiu.
Unasikia kiu.
Na hii si kiu, sijasikia.
Haya. Basi haya ndio ambayo tunaendelea nayo katika kuangalia matukio kadha wa kadha ambayo tunayo hapa katika kipyenga cha mwisho, na tupate mapumziko mafupi, tutarejea tena kuja kuendelea na yale ambayo tunayo. Mimi ni Omary Katanga, mwenzangu Osman Kazi. Usiondoke, endelea kubaki hapo hapo, mambo mazuri yanakuja.
Rejea tena sasa tuangalie matukio mengine ambayo yamebaki hapa ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Bado uko nasi wanamichezo Omary Katanga na mtaalamu hapa Osman Kazi. Twende tukaangalia sasa matukio.
Mbona una furaha sana sasa hivi?
Na furaha sana ndio, kwa sababu hiki kipindi kinatoa elimu kubwa sana. Na mimi hapo kabla
Aha.
nilikuwa nikienda uwanjani kuangalia mechi ama nikikaa kuangalia kwenye runinga, huwa natoa maamuzi yangu mwenyewe.
Ndio.
Nikiona mwamuzi ametoa adhabu pale nasema, ah, mwamuzi vipi huyu bwana? Yaani natoa maamuzi mimi mwenyewe.
Kaka, wewe una furaha, mimi ushanitia huzuni ukae ukijua.
Sasa hivi kwa nini tena?
Kwa sababu umenikumbusha mwalimu wangu, ndugu yangu, kaka yangu, swaiba wangu, marehemu Seif Nassor. Nilikuwa nikimlaumu sana wakati mimi nikiwa mchezaji wa Golden Kids, nikiwa kiongozi wa Golden Kids Arusha hiyo, yeye akiwa ni referee, nilikuwa namlaumu sana.
Alafu yeye
Siku nahamia kwenye referee, nilimwomba msamaha sana.
kweli
Yes. Yeah, nilimwomba msamaha sana.
na mimi natumia nafasi hii kuomba msamaha waamuzi wote ambao niliwahi kuwalaumu huko nyuma kwa sababu nilikuwa nafanya maamuzi mengine ambayo mimi mwenyewe nilikuwa sielewi, lakini kupitia kipindi cha Kipyenga elimu nimeipata ya kutosha.
Asante. Naomba sasa, kwa sababu tunazungumzia mchezo mbaya na tabia mbaya, tumeona matukio ya mchezo mbaya.
Mbaya na tabia mbaya na
Sasa nataka tuhamie kwenye upande mgumu wa mchezo mbaya.
Aha.
Upande mgumu wa mchezo mbaya ni pale inapotolewa kadi nyekundu.
Nyekundu inapooneshwa kadi nyekundu.
Sawa bwana? Yeah. Hii hapa. Sending off offenses. Makosa ya mchezaji kuonyesha kadi nyekundu. Sawa. Narudi kidogo nyuma. Sawa. A player, substitute or substituted player who commits any of the following offenses is sent off. Hii sio send off. Hii ni sent off. Anafukuzwa hii. Sawa.
Toka nje ya uwanja kabisa.
Hatukutaki hapa. Unasikia?
Umeshindwa kutii sheria wewe.
Denying the opposing team a goal or an obvious goal scoring opportunity by a handball offense, except a goalkeeper within their penalty area.
Area.
Hii mfano mzuri, napenda kuwakumbusha wadau wengi tukio la Luis Suarez dhidi ya Ghana. Mpira uliokuwa unaelekea ndani ya nyavu, yeye akaushika kwa makusudi kwenye mechi kati ya Uruguay na Ghana.
Ndio.
Alionyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja.
Straight red card.
Ndio hii. Denying a goal or an obvious goal scoring opportunity to an opponent who overall movement is towards the offender's goal by an offense punishable by a free kick. Anasababisha, denying, anazuia shambulizi kwenye lango lake kwa kosa ambayo inaadhibiwa kwa direct free kick. Sawa? Serious foul play. Biting or spitting someone. Violent conduct. Sawa? Mimi nataka tuangalie kwenye serious foul play na violent conduct.
Violent conduct.
Sawa? Haya. Naanza na hii hapa.
Serious foul play.
Play. Sawa.
Ndio.
Serious foul play.
Foul play.
Naomba tuitizame hii tukio. Sasa hii, this is not serious foul play.
This is not.
This is not. This is violent conduct. Why violent conduct? Nini kimetokea hapa?
Ameamua kumpiga kichwa kwa makusudi. Sawa bana? Ameamua kumpiga kichwa kwa makusudi sehemu ambao mchezo ulikuwa umeshasimamishwa, sio kwamba mchezo ulikuwa unaendelea.
Ukiendelea nao.
So hii inaingia kwenye kipengele cha violent conduct ambayo tumeiona kwenye sheria ya sending off offenses ipo pia for violent conduct.
Sawa.
Lakini wakati huo huo tunakuja kuangalia hii hapa sending off offenses. Hii imeelezea vizuri zaidi ya ile tuliyotoka kutizama.
Naam.
Sending off offenses. A player, substitute or substituted player who commits any of the following offenses is sent off. Hapa mimi nimeikuza kwa ukubwa kabisa.
Ndio.
Tuitizame kwa ukubwa. Moja, denying the opposite team a goal or an obvious goal scoring opportunity ambayo tumeitizama kule.
Tumeitazama kule.
Hapa nimekuwekea kabisa vipengele viwili ambayo leo tuna vijadili hivyo. Serious foul play, violent conduct.
Na violent conduct.
Kwa hiyo hii tuliotoka kuangalia sasa hivi ya Inonga dhidi ya mchezaji wa Coastal Union, hii ni violent conduct, kitendo cha kukusudia kumpiga.
Ya kumpiga kichwa ile. Ndio.
Kweli yule mchezaji alimvuta Inonga na yeye akaretaliate. Kwa retaliate kwake amefanya kitendo kikubwa zaidi. Yule mchezaji alistahili kuonyeshwa kadi ya manjano, lakini kwa kumvuta wakati anataka kwenda kuanza mchezo.
Kwa kumvuta mwenzake.
Lakini kitendo alichokifanya ni kinaingia moja kwa moja katika kipengele cha kwamba amempiga kwa makusudi.
Ni tabia mbaya hiyo.
Hiyo ni tabia mbaya. Tukija kuangalia tukio lingine ni hii hapa. Okay?
Red card.
Ndemla dhidi ya waajiri wake wa zamani. Sawa?
Simba.
Hii hapa. Watu walijiuliza sana.
Oh.
Umeona mpira umeondoka, Ndemla akaamua kumsiginya. Kweli Said Kanute alimwingia vibaya, lakini haimpi kibali Ndemla ya kumkanyaga kwa makusudi.
Makusudi.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo hii nayo ni violent conduct, inaingia katika kipengele hicho hicho cha
Tabia mbaya hiyo.
tabia mbaya.
Yupo anakwenda Singida Big Stars, yupo kashasajiliwa kule.
Lakini yes, yeah. Ukiniuliza mimi Ndemla, yeah, anaenda kuperform kule. Yeah, ataperform kwa sababu quality, experience, exposure aliyokuwa nayo ni kubwa, atawasaidia sana na Singida.
Uzoefu wake mkubwa.
Yeah. Swali moja ninajiuliza kwamba Hamis Jocelyn Tambo yuko kule?
Yupo.
Yupo eh?
Eh.
Aha, haya bwana. Sawa mwalimu.
Aende wapi?
Sawa.
Eh.
Haya.
Na yeye amekuja kuwapa ubingwa Singida Big Stars. Bingwa wa ligi.
Ligi kuu ya NBC.
Ligi kuu.
Haya bwana.
Subiri tuone msimu mpya.
Lakini to yote tisa kaka. Chamazi kumekucha.
Eh, ndio maana watu wanataka ligi ianze kesho asubuhi.
Chamazi
Kama tunachelewa.
wai kesho, sio leo alasiri. Ianze leo alasiri.
Kesho asubuhi.
Leo alasiri, kesho mbali. Tunawapa watu usiku kufanya mazoezi. Ianze leo alasiri. Usajili watu wameweka mpunga sheikh. Mumezidi kuambia
Oh, haya, twende tuone.
sasa mzee mzima ametoka mwenyewe. Munasema kaka Chamazi mimi kuna kitu kikubwa sana nakihisi kwa msimu ujao.
Nipe timu hiyo. Unakihisi?
Kikubwa mno.
Mimi hicho kitu natamani kukiona kwanza kabla ya kuhisi.
Utaniuliza, unasikia, utaniuliza ligi hiyo itakapokuwa inafika mwishoni, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, nitakupa jibu ni kitu gani kikubwa ambacho yeah.
Tuseme amin. Unakihisi.
Haya bwana,
Tuseme amin. Aha.
twende na hii hapa. Hii Hii inaingia kwenye reckless foul. Kwa nini inaingia kwenye reckless foul? Tumeshaondoka kule kwenye serious foul play sasa. Sawa? Na violent conduct. Tumekuja kwenye reckless foul. Faisal Salum alikusudia kucheza mpira kwa makusudi kwa kutumia mkono wake.
Mkono wake. Maradona style.
Sawa, Maradona style ambayo sisi hapa Mungu ametujalia tuna macho kuliko wale. Unajua wale wenzetu wanatumia sana vitu vya supermarket na sisi tunaingia shambani shehe. Na amesahau kwamba hapa walikuwa Turiani shambani kabisa.
Kwenye miwa.
Kwenye miwa pale. Kwa hiyo pale watu macho vizuri.
Wanaona. Na hii kwenye hii mechi nilikuwepo.
Nakumbuka.
Nilikuwepo uwanjani bana. Na kabla
Na mmoja kati ya watu ambao walikupigia simu wakati mechi ikiendelea
ikiendelea ni wewe. Na kabla hujaendelea kuelezea hili tukio, baada ya mechi kumalizika nikafanya interview na Faisal Salum mwenyewe.
Faisal Salum.
Nikamuuliza, ulikuwa unawaza nini mpaka ukaamua kufunga kwa mkono? Sasa inatokea kama mwamuzi amejisahau basi inakuwa faida. Kwa hiyo alikusudia, wala haikuwa bahati mbaya. Kusudia.
Alikusudia. Na kwa nini ilitokea hivyo? Nikuonyeshe tu. Mpira uliopigwa na Fiston Mayele ilikuwa bonge moja la assist. Sawa? Mpira ulienda juu, ambayo hakujiamini kwamba ule mpira, kwa sababu hapa ukiona alikuwa na uwezo, angeweza kuufikia kwa kichwa, lakini akaona hii kichwa hii mpira unaweza ukapita, akausindikiza na mkono.
Ataweza kuugonga na kichwa. Wa kupiga kichwa. Ndio. Unaweza ukanipita huko. Kwa mkono.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni mojawapo ya tukio ambayo alikusudia kucheza kwa mkono. Ndio maana baadaye alienda akaonyeshwa kadi ya manjano.
Ya njano.
Nije hii ndio clip ambayo itatuonyesha mpaka kadi ya njano alionyeshwa. Sawa?
Ndio.
Na ukitaka kujua wachezaji wanakuwa na umoja gani, angalia sasa hapa. Hapo Mayele kaupiga, kafunga kwa mkono. Mwangalie anashangilia huku akiwa anamtizama mwamuzi, maamuzi yake. Sawa? Hii nakumbuka tulichambua sana hapa, tulichambua na hii shot hii ndio iliyokuja kutusaidia kwamba kweli huu mpira
Umepigwa na mkono.
ulipigwa,
Au aliogopa kupeleka kichwa hivi atamgonga mchezaji mwenzake, atahatarisha usalama wake, labda pengine akaamua apoze, atoe kichwa apeleke mkono.
ndio akaamua kupeleka kwa mkono, sio? Wale. Hapana. Hii alikuwa amekusudia kwamba bana, huu mpira mimi siwezi nikaufikia kwa kichwa, ndio akaamua yeah.
Lakini mwamuzi akaacha huko mshika kibendera wa huko. Katulia tu.
Sio
Anarudi kati.
si aliyeamuru hii goli kukataliwa ni Martin Sanya, nakumbuka.
Alirudi kati.
Fourth official ndiye aliyemwita mwamuzi akamwambia bana, kafunga kwa mkono. Na kuna watu walihoji kwamba kwa nini Martin Sanya alifanya ile kazi, au sio? Mwamuzi wa akiba atamsaidia mwamuzi kwa tukio lolote ambayo mwamuzi hajaliona. Ipo hiyo kipengele kwenye sheria namba 6, the other match officials, inazungumzia mwamuzi wa akiba ni mwingine, the fourth official pia atamsaidia mwamuzi kwa tukio lolote ambalo mwamuzi hajaliona.
Wanaenda kumsaidia mwenzake hapo.
Sasa leo kaka, mimi nataka nikupe jukwaa. Sheria namba 12.
Ni dadavue mwenyewe.
Hapana, niulize swali lolote kutokana na haya maswali ambayo
Kutokana na hii sheria ambayo tumeidadavua hapa.
nakuwekea tena. Ulize swali lolote ambalo unataka kujua hapa, labda katika maelezo yangu sijaeleweka. Yeah.
Kwanza umeitendea haki.
Na kwa kuwa wiki iliyopita ulifanya kipindi kule kwa sheria namba 11 huko ulikokutaja Ludewa huko Njombe huko kwa sheria namba 11 ambayo ni sheria ngumu sana katika tafsiri yake ya offside.
Wapi? Ndio.
Na ukasema kwamba leo usiwaache na sheria ile, uendelee na sheria namba 12 kwa msaada zaidi kwa waamuzi wengine ambao ndio wanachipukia na mambo kama haya.
Ndio. Ndio.
Umeielezea vizuri sana, umetendea haki sana sheria hii 12 na matukio ambayo mengi na watu wanapenda hasa hasa ama watu ndio huwa wanayafuatilia na malalamiko huwa yanatoka ni hasa hasa katika ile serious foul pamoja na violent conduct.
Nashukuru. Serious foul play.
Haya ni maeneo mawili ambayo yakitokea maamuzi hapa, watu ndio kila mmoja, mwingine anakubali, mwingine anapinga.
Wana Ndio.
Lakini jinsi ambavyo umefafanua nadhani yameenda vizuri kabisa kabisa, na kama unanyongeza utaongeza, kwa sababu kuna watu ambao wanajifunza sasa hivi kupitia kipindi hiki, wako na karatasi wanaandika na peni yao pale, kumbe hapa ni hivi, hapa ni hivi, wanafuatilia.
Inatosha? Of course, of course, ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Lakini maelezo ambayo umeyatoa mpaka sasa kwa watu ambao walikuwa pamoja tangu tunaanza, naamini wamekuiva kabisa, wameelewa vya kutosha.
Ndio.
Kwa kuongezea hapo sasa,
Kuongezea katika hiyo swala la violent conduct na serious foul play. Violent conduct ni kitendo cha mchezaji kupiga kwa makusudi kabisa. Kupiga, yani nia yake yeye sio kucheza mpira.
kwa makusudi,
Na mara nyingi violent conduct inatokea sehemu mpira haupo mchezoni. Sawa?
Aidha umesimamishwa mpira ama lingine,
Au uko eneo lingine, ndio violent conduct huwa inatokea. Lakini serious foul play inatokea sehemu mpira ulipo.
mpira upo mchezoni,
Yani sehemu mpira ulipo ndio serious foul play itatokea. Huwezi kuniambia bana imetokea serious foul play kule, mtu kampiga mtu teke kwa makusudi kule. Au sio?
Ile sio serious foul.
Ile sio, ile ni inabadilika kwa violent conduct. Lakini mpira ukisha kuwa pale, mnawania mpira alafu mtu kwa makusudi akaamua kwa kupiga teke, hiyo inabadilika inakuwa ni serious foul play.
Kwa kuongezea jambo kidogo kwenye mpira wa kurushwa, hivi ni wa kurushwa wa kutupwa?
Naam. Ndio. Wa kurushwa.
Kurushwa si hivi
Yaani kurusha ni kumiliki mpira kwa mkono halafu kuhamisha kupeleka sehemu nyingine.
hivi, pia ni kurusha.
Si ndio unarusha? Kwani jiwe unafanyaje?
Kwa hiyo huu nikifanya huko hivi,
Ngoja. Jiwe inatupwa au inarushwa?
unatupa. Mti wenye matunda ndio unaotupiwa mawe, unatupiwa mawe bana.
Unarushiwa mawe.
Kiswahili wewe kinakupiga chenga.
Unarushiwa mawe.
Sawa.
Kaka, nitaanzisha ubishi mpaka tutawaleta wataalamu hapa.
Mpira wa Kiswahili, mpira wa kurushwa ukaingia moja kwa moja golini bila kuguswa. Wewe ndio umeshika filimbi huko katikati pale unachezesha, unaamua nini?
Naomba niage.
Usiage kwanza, jibu hili.
Naomba niage.
Jibu kwanza.
Naaga.
Unaagaje?
Naaga hivyo.
Eh?
Kwani tunacheza handball hapa?
Ngoja kwanza.
Kwani tunacheza handball?
Unaamua nini?
Tunacheza handball.
Wewe niambie utaamua kitu gani?
Unarusha mpira unaingia moja kwa moja ndani ya nyavu alafu tuseme nini?
Haujaguswa na mtu ndio?
Goal kick. Kwani handball hii? Kwa heri.
Huyu mzee huyo. Asante bwana.